Shalom, shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Mchungaji Hope Livingstone, napenda kusema nawe kwa habari ya sadaka ya ahadi yangu kwa Bwana. Ahadi yangu kwa Bwana ni sadaka inayotokana na neno ahadi. Ahadi kwa tafsiri yangu binafsi ni agano ama patano linalofanywa kati ya mtu na mtu, ama mtu na kampuni, ama mtu na taasisi, ama mtu na miungu, ama mtu na Mungu aliye hai, ili kujihakikishia kutimiza adhma fulani ambayo iko nje ya uwezo wa anayeahidi kutokana na mazingira, hali ama uwezo wake kwa muda huo anaoahidi. Maana nyingine kwa tafsiri yangu binafsi, ahadi ni dhamira, nia, shauku ama madai yaliyoko ndani ya moyo wa mtu lakini hayatekelezeki kwa wakati uliopo. Hivyo basi, kuahidi ni kujiwekea msukumo ama mazingira ya kujiwajibisha kutimiza nia ambayo iko moyoni mwa mtu pindi tu yule mtu anapopata uwezo wa kuitekeleza. Ahadi kwa kibiblia ni nadhiri, na nadhiri kwa mara ya kwanza iliwekwa na Yakobo wakati ambapo amemkimbia Esau. Alikuwa hana chochote, lakini moyoni mwake anaamini ya kwamba atafanikiwa. Kwa hiyo alifika mahali Mungu akamtokea, akajiridhisha hapa ni mahali pa uwepo wa Mungu. Akajua ili niweze kupokea baraka za mahali hapa natakiwa nitoe sadaka, na mkononi hakuwa na chochote. Kwa hiyo kwa kuwa moyoni alikuwa ana imani na alikuwa ana baraka, aliamini tu nakoenda naweza kufanikiwa, na nikifanikiwa nitatoa sadaka. Kwa hiyo alitoa sadaka, future offering, sadaka ya miaka 7 ijayo alitoa sasa kwa njia ya kuahidi, kuweka nadhiri. Na Mwanzo 28 mstari wa 17 mpaka 22. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji huo hapo kwanza uliitwa Zulu. Yakobo akamwekea nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sina pesa, lakini kwa ukinifanikisha nitatoa. Ahadi ikaanzia hapo. Hii ndio sadaka ya kwanza kutolewa bila Mungu kupokea chochote, alipokea maneno tu. Mwanzo 31:13, kuanzia mstari wa 12. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, Betheli pale nilipokutokea, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Mungu sasa amekumbuka ahadi ya Yakobo ambayo ni kama deal, they have made a deal. Walifanya deal kwamba nibariki, nitakuja kukutolea fungu la 10. Kwa Mungu akambariki Yakobo kwa kuongeza mifugo wenye marakaraka. Sasa Mungu anamwambia Yakobo, rudi katika nchi ya babako. Nia ya Mungu ni ili Yakobo afike pale alipotolea ahadi na yeye atimize upande wake. Kwa hiyo ahadi ni sadaka ambayo ya kwanza kabisa alifanya Yakobo na ikawa na matokeo, na wewe liweke moyoni hilo. Tutakuwa tunaendelea kufundishana kwa habari ya sadaka ya ahadi yangu kwa Bwana, kwa habari ya nadhiri. Usikose kunifuatilia wewe ambaye kanisani kwenu kuna sadaka ya aina hii. Mungu akajitukuza na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.